Dar es Salaam ni lango. Ukisikia mtu amekuja Tanzania, lango la kwanza kuingia kwa kiasi kikubwa ni mkoa wa Dar es Salaam. Leo tuko hapa Tazara. Kwa hiyo mtu anatoka hapo airport anafika mjini, sifa nzuri au mbaya ya Tanzania kwa mtu aliyeshuka airport anaikuta Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunataka sifa nzuri, tunataka tumsaidie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameweka rekodi ya kukubalika kimataifa na kuitangaza Tanzania kupitia Royal Tour. Sasa usafi ni sehemu muhimu ya kuthibitisha hivyo. Kwa hiyo mbali ya kuitangaza Tanzania, Dar es Salaam imejitahidi sana. Tathmini ya mwaka juzi tulipoanza kampeni, mwaka wangu wa kwanza, ndani ya miezi 6 tulifanikiwa kutajwa kuwa Dar es Salaam ni jiji la sita Afrika kwa usafi. Mwaka jana Novemba wamefanya tena tathmini, Dar es Salaam inaendelea kutajwa katika majiji 10 bora ya usafi Afrika. Lakini wakiandika Dar es Salaam pembeni wanaandika Tanzania. Naomba tuendelee na moyo huu huu, lakini mbali ya kufanya usafi wa mwisho wa mwezi, tujenge mawazo yetu kwamba swala la usafi linaanza na wewe, linaanza na wewe mwenyewe kwa kuwa na tabia ya kuchukia uchafu, ya kuto kutupa takataka ovyo. Usafi uanze na wewe katika familia yako, katika mtaa wako, katika eneo lako la kufanyia kazi. Hili ni jambo la kila siku, sio la kusubiri Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Tukishakuwa na tabia hizo za kuto kutupa takataka ovyo, za kuchukia uchafu, naamini kabisa tunapofanya ule usafi wa mwisho wa mwezi, maeneo yetu yatakuwa safi na tutakuwa na usafi ambao muda wote jiji letu linaendelea kuwa safi. Swala la usafi lina mambo mengi, lakini lingine, kwa sababu leo nimekuja kufanya usafi huku Temeke, nimewaelekeza wakuu wa wilaya, makampuni mlioyataja haya ni rafiki zetu, ni wadau wazuri wa usafi wote waliotajwa, na niwape hongera kwa kazi nzuri mlioshirikiana nasi. Mnatupa mafagio, mnatupa madustbin, gloves, mambo mengi, mafyekeo mmetupa, tunawashukuru sana, na naomba muendelee kutuunga mkono kama mlivyoanza kutuunga mkono kampeni yetu, muendelee hivyo. Ombi langu wote hawa walioko kulia kushoto, kuanzia airport mpaka unaingia mjini na barabara zingine kubwa zote katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa nyie mlio mwenye maofisi maviwanda hapa, nyie lazima muendelee kuwa wadau wa kutunza maeneo yenu. Tunakuja na component nyingine katika Safisha Pendezesha Dar es Salaam ya kuhakikisha tunakuwa na garden nzuri, tunapanda miti mizuri rafiki. Mtu akitoka airport, hata kama anapita hapa Tazara, kuna sehemu tengeneza garden nzuri, panda miti. TCCL fanya hivyo, wote katika barabara hii kuwe kijani kuanzia airport mpaka unaingia mjini. Inawezekana. Juzi tulisikia waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Simbachawene alikuwa anatoa mkakati wa kupambana na kipindupindu kitaifa. Mimi nasema Sisi Dar es Salaam tutapambana na kipindupindu kwa usafi. Ndio faida ya usafi. Dar es Salaam mmeshasikia kipindupindu. Ukishakuwa safi, malaria, kwa sababu mifereji yote itakuwa imesafishwa, uchafu utakuwa haupo. Ndio njia sisi Dar es Salaam tunawaahidi kwamba tutapambana na kipindupindu kwa kuweka jiji letu safi. Niwashukuru makampuni ya usafi, wanatusaidia tunapokuja kwenye kufanya usafi kutubebea takataka. Maelekezo yangu kwa wakandarasi wengine, wananchi wamehamasika kufanya usafi, takataka zizolewe kwa wakati na zipelekwe dampo mitaa yote, na ndio maana nimeelekeza wakuu wa wilaya wapate taarifa za kila mtaa, mkandarasi gani analegea legea kuzoa taka za wananchi. Kwa hiyo niwapongeze wale ambao wanafanya vizuri, na wakurugenzi wanajua kampuni itakayolegalega inakosa kazi.